Kumetokea mambo ambayo yanaendelea hapa duniani, hususan Tanzania. Hivi karibuni wanaume wengi wameripotiwa kufariki katika visa mbalimbali, wakiwemo masuala ya visa vya mapenzi. Lakini jamii haipigi sana kelele. Sijajua ni kwa nini. Yawezekana tumeingiziwa vitu vichwani ambavyo tunaona upande mmoja tu ndiyo sahihi kutetewa ama kupigiwa kelele katika masuala ya ukatili, hasa upande wa wanawake. Kelele nyingi zimehusu wanawake na watoto wa kike kwamba wanafanyiwa ukatili. Lakini hivi karibuni huko mkoa wa Songwe imeripotiwa kwamba mwanamama mmoja pamoja na wenzake wamekamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhusishwa na kifo cha mume wake, ambapo taarifa zinasema kwamba ni swala la mwanamke huyo kupanga njama za kumuua mmewe, na mmewe kweli ameuawa. Lakini kisa ni nini? Taarifa zinasema kwamba kisa ni penzi la bodaboda. Mwenzetu mmoja Elias Ndabira katika ukurasa wake wa Facebook hivi karibuni amekemea jambo hili na ameeleza namna gani ambavyo alikuwa anamfahamu marehemu huyu. Lakini lipo jambo la kujifunza ambalo ni wanaume wengi kuchelewa kuchukua maamuzi katika mambo ambayo ni hatarishi ambayo wanayaona. Baadhi utawasikia wakisema, nitaacha wapi watoto? Watoto wataishije bila mimi kuwa na kuendelea kuwa na huyu mke? Lakini matokeo yake ni kama haya ambayo yametokea katika mkoa wa Songwe, ambapo ndugu Mwakapenda, Victor Mwakapenda, amefariki na kutupwa. Lakini nani anahusishwa? Anahusishwa mke. Na kabla ya kuuawa kulikuwa na mizozo kadha wa kadha, ikiwemo kwenda mpaka mahakamani kwa ajili ya kusuluhisha ndoa hiyo. Lakini pia mahakama ikaonekana kwamba imesema shauri hilo lirudishwe katika kanisa kwa sababu ndoa ilifungwa kanisani, lakini haikusaidia. Tumsikilize mwenzetu Elias Ndabira akieleza kisa hiki katika ukurasa wake wa Facebook, na lipo jambo la kujifunza hasa kwa wanaume. Katika ukurasa wa Facebook wa ndugu Elias Ndabira siku mbili zilizopita ameandika kwamba wanawake nao wamekuwa wakatili kuliko shetani. Rest in peace rafiki yangu Victor Mwakapenda. Anasema amesikitishwa sana na kifo cha kikatili cha ndugu Victor Mwakapenda ambacho kinasadikiwa kupangwa na mke wake ambaye ni mtumishi wa serikali Vwawa, mkoa wa Songwe. Anasema kwamba akiwa kwenye shughuli zake Zanzibar alipata ujumbe wa picha uliotoka kwa rafiki yake mmoja juu ulioandikwa mke mbaroni kwa mauaji kisa penzi na boda boda. Habari hii anasema ilinisikitisha kiasi kwamba shughuli zangu zote zilisimama. Baadaye nilitafuta mawasiliano ya ndugu wa karibu wa marehemu kujiridhisha kuwa kweli Mwakapenda ameuawa. Nilithibitishiwa kuwa ameuawa. Wanawake wengine ni wakatili kuliko shetani. Kwa kuwa swala hili lipo kwenye vyombo vya usalama, sitataka kulizungumzia sana, lakini kwa ufupi nitazungumza nilivyoijua hii familia, na ninaamini kwamba kwa wanandoa wanaweza kujifunza kitu. Nilifahamiana na Victor mwaka 2013 akiwa anafanya kazi Kezi Hospital Mbeya. Mwaka 2015 tulipotezana, ninadhani ni kutokana na ubize wa maisha. Mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 16, anaendelea kueleza Bwana Elias Ndabira kwamba baada ya kufahamiana na kupotezana mwaka 2015, mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 16 alipigiwa simu na kujitambulisha. Akaniambia amepata namba yangu FB baada ya kupoteana kwa muda mrefu. Tuliongea mambo mengi, lakini mwisho aliniambia kuna mtu ninamdai milioni 5, ninaomba nisaidie hoja za kisheria. Kwa kuwa nilikuwa nipo Mbeya, nilimwambia aje Mbeya tuzungumze. Hakufika Mbeya kama tulivyozungumza. Badala yake, baada ya wiki moja alinipigia simu. Akaniambia ndoa yangu ina changamoto kwa karibu mwaka sasa. Akaniambia hapa nimepigiwa simu Jumatatu nifike mahakamani, ninaomba ushauri wa kisheria. Kwa situation aliyokuwa amenieleza, sikutaka hata kuomba ada ya ushauri. Nilimpa ushauri bure. Sitazungumzia ushauri niliompa. Lakini aliniambia ugomvi umekuwa mkubwa kwa sababu kuna mtu wa bodaboda anatembea na mke wake na ana ushahidi.
Sikushangaa kwa kuwa siku hizi changamoto nyingi tunazopokea za ndoa nyingi utakuta bodaboda yumo. Nilimwambia nitumie vielelezo, alinitumia screenshot za SMS ambazo mke amekuwa na chat na huyo bodaboda na akanipa na voice note. Hali ilikuwa mbaya sana. Na nilimpongeza kwa ujasiri wa kutunza SMS hizo na kuishi na huyo dada wa Kingoni kwa amani. Jumatatu walipoenda mahakamani, alinipigia simu kuwa hakimu amefanya kama nilivyokuwa nimemshauri. Akaniambia shauri limerudishwa kanisani kwa kuwa yeye ndoa yake walifunga kanisani. Tuliomba pia namba ya mke wake. Asema aliomba pia namba ya mke wake ili ashauriane naye na kumweleza hasara za SMS zake na mambo mengine yaliyo kwenye familia yao. Niliongea na mke wake. Kesho yake ninadhani ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 4 2024, alinipigia simu kuwa kwa siku moja ile ndoa ina amani. Akaniambia mke wangu yupo kazini ila amenipigia kuwa tuende dash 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 dash. Labda watatusaidia kurekebisha ndoa yetu. Mimi nilimwambia brother, achana na biashara hiyo. Hapo hakuna ndoa. Hata mkipatana hamuwezi kuishi kwa SMS zile. Mtu anachati na awala kuwa atafute watu wa kukuua. Wewe unasema unarudisha penzi. Nikamwambia unamkumbuka Samsoni kwenye Biblia? Lakini kasome kitabu cha Rutu. Nikasema anataka kukuteka ili akumalize kirahisi. Nikamwambia mimi nilikuwa. Anaendelea kueleza Bwana Elias Ndabira kuhusiana na jambo hili, kwa sababu mambo haya kama ambavyo yamekuwa kwa wengine na ndugu huyu marehemu yalimkuta mambo haya. Anaeleza kwamba nikamwambia mimi nilikuwa ninakupa hoja za hakimu kuchelewesha kuachanisha ili mambo yako mengine unayolalamika uyapeleke polisi. Lakini bahati mbaya wanawake wana nguvu usipoishi nao kwa akili. Alipelekwa huko dash dash. Akanipigia simu tarehe 29 mwezi wa 4 2024 kuwa tumeenda huko ila tunataka tuende sehemu nyingine nako tukajaribu. Nilijaribu kumkataza lakini kwa kuwa ilikuwa ni jambo la imani ilikuwa ngumu kumgeuza. Tarehe 30 mwezi wa 4 2024 asubuhi nilimpigia hakupokea, lakini mchana akanipigia akasema muda nilishindwa kuongea kwa kuwa nilikuwa na mke wangu. Aliongea kwa kindali. Toka tarehe 30 sikuwahi kuongea naye tena. Kila nikimtafuta akawa hapatikani. Nikajua yupo kwenye biashara zake Zambia. Jana napata picha ya kuwa Mwakapenda ni marehemu. Niposimuliwa nikaambiwa mke alisema tuende kwa mganga wa kienyeji tarehe 30 jioni, kumbe ameongea na watu wa roho. Walipofika Senjere wakakutana na bodaboda wakasema tumetumwa na mganga, wakampeleka huko waliokofanya hayo mauaji ya kikatili. Familia walimtafuta mwezi mzima, juzi wakaukuta mwili Ifisi hospitali, wakasema waliupata huo mwili Isuto, Mbeya DC. Mwanamke katili sana huyu. Niwapongeze jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwa kazi kubwa waliofanya. Ninaamini haki itatendeka ijapo haitamrudisha Victor Mwakapenda. Hakika dunia hii imejaa vioja vingi. Nesi anaua mume kwa sababu ya mpenzi wa kijana, kwa sababu ya mapenzi ya kijana wa bodaboda. Mwanamke huyu amemtaja kwa jina, asema kwamba ametweza mno kazi kubwa wanazofanya wanawake.